Barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida. Barida.
Ya vipi vipi watu wangu, ni mimi your boy Msanii Foreman aka The Voice Killer aka The Baba Yao. Yeah, na tuko live ndani ya show bab kubwa bonga la Msanii Foreman ndani ya Arizona Swahili Radio. Na siku ya leo niko na bonge la star, yani bonge la artist ambaye anakwenda kwa jina Dmerci. Na ameamua kubadilisha jina, sijui anatuambia kwa nini alibadilisha jina, anajiita vingine. Bado amebakisha tu ile Merci, lakini anajiita D Thanks. Ehe, introduce yourself bro.
Yeah, mambo vipi jamani? Yeah, kwa majina naitwa D Thanks ambayo ilikuwa Dmerci ambayo ni it's just same thing.
Ehe. Same thing. So kwa nini ukabadilisha jina?
Unajua tunaenda na lugha, unaona.
Ehe.
Mimi huwa kuna vibe moja ambayo mimi napenda.
Ehe.
Sababu jina langu ni Dmerci, Dieu Merci ambayo inamaanisha asante Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
So kuliko kuwa Dmerci, kwa nini kuifanya iwe D Thanks?
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Yaani kitu ambacho itakuwa rahisi hata kiambia mtu kwa YouTube, mimi naitwa D Thanks, lakini nyumbani hata kisahau.
Ehe. Ehe.
Yaani kuspell inakuwa simple sana.
So Dmerci ilitoka ni gospel as a gospel artist ama uliamua tu utajiita asante Mungu?
Hilo ni jina langu ya kuzaliwa. Dieu Merci, ndio.
Oh, jina yako, oh, Dmerci ni jina yako ya kuzaliwa.
Ndio.
Ah. Bro, na umeshine eh? Hapa naona pamba ni mamilioni ya pamba hapa, pesa eh?
Hamna, kawaida tu
Ah, my friend, kijana pamba imeiva, pamba, pamba, eh? Naona hapa pesa imekubali. So, who is Dmerci?
Of course Dmerci, mimi ni singer songwriter ambao natokea nchini Congo. Nimeishi Malawi, sehemu ya hizo. So nafanya muziki, ni mwanamuziki kabisa.
Yeah.
After na mimi ni kama na record label, ni kama CEO record label.
CEO.
Ndio.
So wewe ni mwanamuziki, performing and recording artist, and you're also in charge of a record label.
Yeah.
So tell us a little bit about Dmerci and a little bit of now your record label. If the name of the record label, how many artists do you have, and how do you work with them?
Yeah, mimi ni kama CEO na owner na founder wa record label, na record label yangu naitwa Risasi Records. Alafu na wasanii ni kwa sasa including myself, ndio.
Wasanii wanne. Oh, uh-huh. So nini unachaguaje wasanii? Unatafutangaje wasanii and those artists au wasanii wako hapa Marekani ama ni wasanii ambao wako Afrika?
Yeah, wasanii kwanza ambao natumika nao sasa hivi ni watu ambao nimejuana nao before hata kuna record label, ambao ni watu wana kipaji, kuna marafiki, kuna wengine ambao ni wadogo ambao tunakomaza, unaona. Na wawili wako hapa ambao ni mimi na mwingine, alafu kuna mwingine ako Tanzania na mwingine yupo Kenya.
Ah, so una msanii Tanzania, una msanii Kenya na una msanii na una wasanii hapa.
Yes.
Bro, you're going global, eh? International, eh?
Yeah, we trying to.
Yeah. So how many songs have you done? Like wewe kama msanii ukaulizwa ni nyimbo ngapi ambazo umefanya, na kama una kitu kipya sahi. Nimeona unasukuma sukuma nyimbo kadhaa mpya. So ningependa kujua, tungependa kubonga kidogo kuhusu project zako mpya, mpango gani uko naye?
Of course kuna single ambayo nimerelease like one month ago ambayo nimefanya ni audio na ka video ka animation video kama visualizer.
Okay.
Yeah, kuna iko mtaani sasa hivi. Alafu kuna wimbo ambao naiandaa sasa hivi na kuna video ambayo nimeshatengeneza, yani nachunga, tunasubiri tu steps ziwe poa alafu kuiachilia tu.
Wow, yani hakuna kulala. Yaani unajua kila kama kuna kitu wanga inanibamba na wewe ama inanifurahisha na wewe ni kwamba wewe ni msanii mmoja ambaye hatulii. Eh? Unachapa kazi kuchapa, unasukuma wasanii wako, unajisukuma na saa hii sasa pia najua wewe pia unachapa kazi kivingine.
Oh yeah.
Wewe pia unaenda job kivingine. How do you balance kufanya kazi zako hizi zingine na kumanage artists na pia kumanage your own projects?
Unajua of course ni kazi kubwa sana sana sana, wanasemaga ukitaka mafanikio ujisahau kwanza mwenyewe, ujinyime mwenyewe, na of course mimi natumika at least 120 hour 2 weeks.
120 hours in 2 weeks.
Yeah,
Kuja karibu, usitoroke kamera yetu. Unajua eh? Unaona kuna moto zaidi.
which ni at least 60 to 50 hours a week.
Ehe.
Hiyo ni kazi ya kawaida.
So unafanya kazi 50 hours, 50 to 60 hours a week.
Plus.
So in 2 weeks uko na 120 hours. He. Kwa mtu ambaye yuko Afrika, Haezi elewa unaongea lugha gani, kwa sababu watu wengi ambao tunaongea kuhusu masaa Afrika tumezoea kuingia, unaingia kazi saa 2, unatoka saa 10. Hiyo ni kawaida, hiyo ni 8 hours straight. So wewe unafanya more than 8 hours because ukipiga 8 hours times 5 days a week, that is 40, si ndio? 40 hours.
Ndio.
But wewe unapiga 40, unapiga 50. Nice. So changamoto gani unapitia? Ni nini inakukera sana ama una feel ni changamoto yako yenye unapitia sana hapa Marekani as an artist and a CEO?
Yeah, changamoto tu ni ile kuwa mwenyewe. Unaona? Unapofanya kazi mwenyewe ndo changamoto yenyewe hiyo, sababu unajua mziki sana sana kwetu sisi wa Afrika, mtu kuja kusapoti hawezi, ni lazima aone wewe unapambana kabisa, unafikia sehemu ndio waje wengi sasa, lakini unapoanza upate yeyote kabisa ndo.
Yes. Yani ile time unaanza kupambana kimziki, watu wanaku nini? Wanaku ignore.
Yep.
Wow. Do you have any collaborations with any artist in America?
Oh, so far sina collab yoyote Marekani, lakini na collab na msanii ambaye yuko Burundi anaitwa Chris MB, ni moja upcoming, tuna collab na pia kuna collab ambazo tunaitengeneza.
Lakini Afrika?
I mean, na collab na msanii wangu ambaye ni 001 number, nyimbo ambayo tumeachia nimemshirikisha msanii wangu.
No.
Yeah, na collab kabisa, nafanya vizuri siku hizi na ni nyimbo kubwa kabisa.
Naona nakuona mzee kwa mtandao baba. Naona uniibie siri baba. Eh? Niibie siri, unapenya sana.
Hamna, bado hatujapenya, bado tunajitafuta sana kabisa sababu yeah, tuko mbali. Mimi ninavyojiona ni ngali mbali sana.
Kuna wasanii wanajiita ma legend. Wewe ni mmoja wa legend.
Amna, amna kabisa.
Eh?
Amna, bado.
Legend kumaanisha ulifanya kazi ukamaliza ukaenda.
Ndio, mimi bado kabisa.
Ndio unaanza.
Mimi niko underground sasa hivi. Ninavyojiona mimi malengo yangu ni ngali bado niko mbali sana.
Bado ndio maana unapambana.
Bado napambana kabisa.
So kwa wale wasanii ambao wako Afrika wanatamani kama wale wasanii wako wanatamani sana kuja Marekani, wanatamani sana kuja kufanya kazi hapa Marekani, ungewa advice nini? Any advice for the young talented artists who are still in Africa wenye wana aspire kukuja Marekani?
Unajua kuja Marekani ni kitu kizuri, kujeni, lakini unapokuja Marekani lazima uwe na expectation ambayo ni mbili. Ya kwanza uwe na bidii na uwe mfanyakazi. Na uwe mtu wa kuaso kabisa wa malengo, sababu ukija Marekani una bidii, una malengo, ni kama tu umebaki Afrika, ni kama una maisha yako itakuwa mabaya tu.
Yes. Any future, any other thing ungependa kuambia wasanii wako ama watu ambao viewers wetu ambao wanatusikiza, give us your YouTube page and Instagram, all the social media platform pages, ndio ambao watakuwa wanatusikiza wanatuona, wanaweza wakakam waka link up with you wakaweza kupata, labda kuna msanii anataka kusainiwa, ataangalia hii video na bado anataka kuwa signed under Risasi Records. Yeah, unaweza ukamwambia what to do to be able to be under Risasi Records.
Kwanza mimi ningesema sasa hivi tuko overbook. Mimi sasa hivi simsaini msanii yeyote. Hata uimbe kama malaika, simsaini msanii yeyote sababu tuko underbook, na hiyo ni sababu ya budget wise. We trying to minimize my cost na tu focus na wale wasanii ambao tunao sasa hivi. Hata mmoja wetu afikie lengo sehemu moja ambao anaanza kuingiza revenue, ndio nasi tuji ama tukipata investor wengi, wakija ma investors tunakutakuwa na uwezo wa kusaini msanii, lakini sasa hivi ni kama milango imefungwa sasa hivi.
Tuanze Oh, so you're not getting any other purpose. So watu wakitaka kukuona, watu wakitaka kukutumia messages, wakitaka kukusalimia.
Mimi nipo Facebook under D Thanks ama DMRC Risasi. Hiyo ni kama Kifaransa unajua. Na nipo Facebook Risasi Records ambao ni account ya kampuni, na nina account yangu mpya ina ya D Thanks. Account yangu nyingine imekuwa hacked na hivi sina access nayo. Ya ndio hivyo kabisa, niko pa D Thanks 1 na niko kwa Risasi Record Instagram, niko kwa Facebook DMRC Risasi na nipo YouTube D Thanks.
Waongeleshe kwa Kifaransa watu ambao watakusikiza kutoka French, waambie asante.
Yeah, bonsoir, bonsoir. J'aimerais juste vous dire que je suis un artiste et je m'appelle Dieu merci Risasi. Et puis, j'ai mon record label. Et puis, on a quatre artistes. J'aimerais juste vous dire, vous encourager de nous supporter, d'être là pour nous et continuer à écouter nos chansons et tout.
Merci.
Des choses pareilles là.
Oh yeah.
Ndamurefu, sijaongea Kifaransa.
Yeah, ni Item Msanii Foreman aka The Voice Killer aka The Baba Yao.
Ndani ya Bonga na msanii Foreman in Arizona Swahili Radio. Niko naye msanii mkubwa sana kwa jina dmerci, yani dthanks, msanii ambaye anakuwa anajituma sana. Remember, enda kwa YouTube, subscribe to his YouTube page, follow him on Instagram, Facebook, Snapchat. Alafu wakishamaliza unafanya nini? Unasema nini? Unaambia kamera aje?
Ciao.
Bebe. Ehe.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.